Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa, mfuatiliaji wa Baharia TV, tuliwahi kujuza kuhusiana na moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo katibu wa chama cha CCM kule mkoani Iringa alipouawa, lakini jeshi la polisi likawa linaendelea na kufanya utafiti na kufahamu ameuawa kwa sababu gani, licha ya kwamba ilikuwa ni siku yake ya kwenda kujumuika na viongozi wa CCM taifa kule Dodoma kwa ajili ya kuweza kufanya vikao, lakini baadaye ikaja kuonekana ameweza kuuawa. Sasa jeshi la polisi mkoani Iringa limesema limewakamata watuhumiwa watatu kufuatia mauaji ya aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kilolo mkoani Iringa aliyeuawa kwa kupigwa risasi. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Iringa Alani Bukumbi amesema tayari watuhumiwa watatu wameshakamatwa na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Kiukweli tukio la katibu wa CCM linaendelea vizuri na tumeshawakamata watuhumiwa kadhaa na wengine baada ya kubaini kuwa hawahusiki basi tulioachia, ila upelelezi bado unaendelea na hatua za mwisho zikikamilika basi tutawataarifu. Ikumbukwe tarehe 13 Novemba 2024, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kilolo Christina Kibiki aliuawa kupigwa risasi na watu ambao hawakufahamika nyumbani kwake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho jeshi la polisi limeweza kutaarifu umma kuhusiana na namna ambavyo taarifa hii imekuwa ikiendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.